Uliza kwa nini Ali bin Abi Talib? Kwa nini tumtangulize al-Imamu Ali bin Abi Talib juu ya masahaba wengine, juu ya mtu mwingine yeyote yule baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo unwani hii ya kwa nini Ali bin Abi Talib tumelenga kuzungumzia na kugusia manaqib wal fadhail, zile sifa za al-Imamu Ali bin Abi Talib zinazofanya awe juu ya masahaba wengine. Na katika sehemu ya kwanza kabisa tunapata sifa ya kwanza ya al-Imamu Ali alayhi salam ni kwamba yeye yuko pamoja na haki. Aliyun ma'al haqi. Ali bin Abi Talib yuko pamoja na nini? Yuko pamoja na haki. Leo hii waumini Waislamu kutoka sehemu zote duniani tunaamini ya kwamba licha ya tofauti za kimadhahabu, lakini tunaamini na tunakubali ya kwamba kuna ulazima wa kuifata haki popote pale ilipo, muhimu itakapodhihiri na kuthibiti kwamba hiyo ni nini? Ni haki. Bali Uislamu kiujumla umesimamia katika nini? Umesimamia katika haki. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapomzungumza Amirul Mu'minina alayhi salam, anapomzungumzia al-Imamu Ali bin Abi Talib, anatuambia ya kwamba huyu Ali yeye yuko pamoja na hii haki. Utakapomkuta Ali bin Abi Talib, basi ujue umeikuta nini? Umeikuta haki. Na utakapoikuta haki, basi fahamu umemkuta nani? Umemkuta Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza maneno haya, na wamekubaliana maulama wa Ahlusunnati wal Jamaa na maulama wa Shia Ithna Asharia juu ya kwamba jambo hili ama maneno haya ya Bwana Mtume kwa Ali bin Abi Talib, maneno haya ni ya kweli wala hakuna uzushi ndani yake. Ha? Angalia katika Musnad Abi Ya'la ukurasa wa 200, juzuu ya pili ukurasa wa 318. Lakini angalia katika Majma'u Zawaid cha Haythami juzuu ya 7 ukurasa wa 235, Kanzul Ummal Muttaqi Hindi juzuu ya 11 ukurasa wa 367. Vile vile angalia kitabu katika kitabu Al-Manaqib cha Ibn al-Maghazili ukurasa wa 244. Vile vile Ibn al-Asakiri katika Tarikhu Madinat Dimashqi. Watu hawa wanayanakili maneno ya Bwana Mtume, na hawa wote ni maulama wakubwa katika maulama wa Ahlusunnah wal Jamaa. Maulama hawa wanayanakili maneno haya katika vitabu vyao kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Saidi Al-Khudri. Anaipokea hadithi Abdurrahman kutoka kwa baba yake Abi Saidi ya kwamba kunna inda baiti nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi nafarin min almuhajirina wal ansar. Siku moja tulikuwa katika nyumba ya Bwana Mtume tukiwa na kundi la muhajirina na ansar. Fakharaja alaina, mara Bwana Mtume akatujia. Faqal, Bwana Mtume akasema, ala ukhbirukum bi khiyarikum.
Je, nisiwaelezeni wale wema miongoni mwenu? Qalu, masahaba wakasema wakimwambia Bwana Mtume, bala, tueleze Bwana Mtume, tuwajua ni kina nani. Qal, Bwana Mtume akasema, khiyarukum, waliowema miongoni mwenu, almufuna almutayyibun, ni wale watekelezaji, ni wale watiifu, ni wale waliokuwa wema, waliokuwa wazuri. Inna Allaha yuhibbu alkhafiya taqiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Qal, Abu Sa'idi anasema, wa marra Ali bin Abi Talib, tukiwa katika hichi kikao akapita Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume alipomuona Ali bin Abi Talib, Bwana Mtume akasema nini? Abu Saidi anasema faqala, Bwana Mtume akasema, alhaqu madha alhaqu ma'adha. Bwana Mtume akasema haki ipo na huyu, haki ipo na huyu, akimwashiria nani? Alimamu Ali bin Abi Talib. Ali ma'al haqi, Ali yuko pamoja na haki. Lakini vile vile riwaya nyingine yapokewa kutoka kwa Abi Saidi Tamimi, kutoka kwa Thabit Maula Abi Dharr, na inapokewa hii hadithi katika kitabu Tarikhu al-Baghdad juzuu ya 14 ukurasa wa 322. Lakini vile vile Ibn al-Asakiri ameitoa na kuiandika vile vile, ameiandika riwaya hii, ameandika hadithi hii katika kitabu chake Tarikhi Madina Damishqi juzuu ya 42 ukurasa wa 449. Hadithi inasemaje? Maula Abi Dharri anasema, huyu ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema dakhaltu ala Ummi Salama, niliingia katika nyumba ya Ummu Salama. Faraaituha tabki, nikamkuta Ummu Salama akiwa analia. Watadhkuru Aliyan, akiwa Ummu Salama analia huku anamtaja nani? Anamtaja Ali bin Abi Talib. Waqalat Ummu Salama akasema, sami'tu Rasulallahi yaqul, nimemsikia Bwana Mtume akisema, Aliyun ma'al haqi wal haqqu ma'a Aliyin, Ali yuko pamoja na haki na haki iko pamoja na Ali. Walan yaftariqa hatta yarida alayya alhawda yawma alqiyama. Na Bwana Mtume anasema kwamba Ali na haki, Ali iko pamoja na haki na haki iko pamoja na Ali. Bwana Mtume akasema katu hivi vitu viwili, Ali bin Abi Talib na haki, vitu hivi havitatengana mpaka vinirejee mimi katika haudhi siku ya Kiyama. Aliyu ma'al haqi, Ali yuko pamoja na haki. Lakini maneno mazito ni yale anayoyazungumza Al-Hakimu Nisaburi katika kitabu chake Al-Mustadrak ala Sahihain, anaandika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akisema ya kwamba hii hadithi ni sahihi kwa sharti zote za Muslim, katika juzuu ya 4 ukurasa wa 134, hadithi ni namba 4626. Ananakili maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akisema, rahimallahu aliyan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Ali. Allahumma adri alhaqa ma'ahu haythu dar, E Mwenyezi Mungu, nakuomba izungushe haki pamoja na Ali bin Abi Talib haithu dar, vyovyote vile Ali atakapozunguka. Ali akienda mashariki, ewe Mwenyezi Mungu, hii haki ipeleke mashariki. Ali akienda magharibi, Mwenyezi Mungu, hii haki ipeleke magharibi. Popote pale atakapoenda Ali bin Abi Talib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie ya kwamba haki ipeleke huko huko atakapoenda nani? Atakapoenda Ali bin Abi Talib. Tumalizie na maneno ya mwisho ya mwanazuoni huyu mkubwa, mwanazuoni wa Ahlusunnah wal Jamaa na mufassir Fakhrur Razi. Fakhrur Razi katika tafsiri yake maarufu At-Tafsiru al-Kabir, juzuu ya kwanza ukurasa wa 205, anasema maneno haya kutoka katika kinywa chake mwenyewe, anayaandika ya maneno akisema: wa amma anna Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kana yajharu bitasmiya faqad thabata bitawatur. Fakhrur Razi, wama adraka ma Fakhrur Razi. Fakhrur Razi katika Tafsiru al-Kabir anasema maneno haya ya kwamba ama watu kusema kwamba Ali bin Abi Talib jina lake lilikuwa wazi, jina lake lilikuwa maarufu, jina lake lilikuwa ni kubwa. Fakhrur Razi anasema jambo hili limethibiti kabisa kwa tawatur, wala halina ubishi, halina upinzani. Man iqtada fi dinihi, ya Allah, msikize Fakhrur Razi anasema man iqtada fi dinihi bi Ali bin Abi Talib faqad ihtada. Fakhrur Razi anasema man iqtada fi dinihi bi Ali bin Abi Talib, yule ambaye atafata dini yake, dini yake akaifuata kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib, faqad ihtada, basi mtu huyu atakuwa ameongozeka, mtu huyu atakuwa ameongoka. Wadalilu alaihi, na dalili katika jambo hili ama katika maneno haya Fakhrur Razi anasema qauluhu alayhi salam, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema Allahumma adhiri alhaqa maa aliyin haithu dar, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba izungushe haki, ipeleke haki popote pale Ali bin Abi Talib atakapozunguka, popote pale Ali bin Abi Talib atakapoelekea. Ndugu zangu Waislamu, Aliyu maa alhaqi walhaqu maa Ali bin Abi Talib, na hii ndiyo sababu ya kwamba awe Ali bin Abi Talib na si mwingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.